Been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us. The solidarity wasn't in vain.
They were dumped. Okay, he was dumped by himself. They were separated, and we don't know where Agatha is or where she was taken. As at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know. But Boni was dropped in Horohoro border post, and he found his way up to Lunga Lunga and got transport, and Khelef picked him up. I called Khelef and he picked him up.
I think it's very clear that in East Africa we are seeing the rise and rise of authoritarianism. We don't take this lightly. Boniface Mwangi was severely tortured. Agatha, the same thing. And as we speak presently, we don't know where Agatha is. At least we are seeing Boniface. We want to rush him so that he can get medical treatment. His condition is not good at all. As you will see clearly, he can barely walk. This is courtesy of Mama Samia's government. He was badly tortured in Tanzania. And every time they were doing this, they kept making reference to the president, asking him to say, "Asante Mama Samia, Asante Mama Samia," as they were torturing him. These people were brutal, and we will not take this lightly. Be rest assured that we will take action. If Kenyan government, which we believe is complicit in this particular matter, do not do anything, if Mudavadi does not do anything, we will invoke the international community to make sure that action is taken, because he knows those officers and they can be identified.
Wamefanya haya wakijua fika kwamba ni kama ambaye hakuna kitu kitawafanyikia, lakini kama wanaharakati alivyoongea mwenzangu, tumeungana mikono pamoja na Kenya Human Rights Commission na mawakili, Kenya National Human Rights Commission na mawakili, ili kuhakikisha hii ni kesi imefuatilizwa kwa kisheria.
Kulingana na sheria, lazima tupige ripoti kwa serikali ya Kenya ili serikali ya Kenya iweze kuchukua hatua. Lakini wakati amepiga ripoti kwa serikali ya Kenya, pia tutapiga ripoti kwa taasisi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia vile vile Afrika na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kisheria linakeuka sheria kadhaa zikihusiana zile sheria za international law. Usalama wa mteteaji haki ama human rights defender ni usalama ambao watakana upewe kipaumbele, kwa sababu hawa wanataka kudumisha haki katika sio nchi ya Kenya ama Tanzania peke yake, lakini katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo kwa ufupi hayo ndio.
I think on the issue of uhusiano, you know that tulikuwa kwa Ministry of Foreign Affairs jana hadi very late. And today we have already informed the same officers that we were with yesterday that we expect them to take stern action against the officers who are responsible for the suffering that Boniface Mwangi went through. We have told them that we will expect nothing short of criminal charges and those officers to be arraigned in a court of law. So we are looking forward to the Ministry of Foreign Affairs, particularly Mudavadi, to take action and to make sure that the Tanzanian government arrests those officers who are responsible for this torture and that they are put before a court of law so that they can answer to the charges of torture before a competent court of justice.
Yeah, also those of you who saw the letter from the Ministry of Foreign Affairs this morning, clearly the Tanzanian government is in breach of its obligations under international law, the laws governing diplomatic relations, all efforts by the Kenyan government to have the consulate of the Kenyan consulate in Tanzania to reach Boniface were not honored. Tanzania, just like Kenya, we have the East African Community Treaty, which protects the rights of all East African citizens. Those ones have been breached by what Boniface Mwangi has been subjected to. Even if Mwangi was the worst of terrorists, torture is prohibited and cannot be justified under any circumstances whatsoever.
Another major violation of his fundamental rights was enforced disappearance. Mwangi was subjected to enforced disappearance by the state of Tanzania. The moment they removed him from the protection of the law, when Mwangi was separated from his lawyers, when Mwangi was separated from the rest of the delegation that had gone to Tanzania to do a legitimate work of observing the trial of Tundu Lissu. So we hope the Kenyan government will do what is necessary to seek justice and to seek redress for the violations committed by the Tanzanian regime.
Leo asubuhi mnamo saa 1:15 hivi nilipigwa simu na Martha Karua, nikaambiwa kwamba Boni amebwagwa hapo Horohoro, Lunga Horohoro, anakuja zake. Nikaondoka pale asubuhi, nikampata na driver ambao alimchukua na gari ndogo maeneo ya Lunga Lunga huku nyuma. Nilipompata pale Boni alikuwa hata kwenda hawezi. Tukamshika watu wawili, nani driver pamoja na huu, akamshika kwenda hawezi, maana yake asema alipigwa huku chini kwenye nyayo akawezi hata kugusa nini. Lakini sasa suala tunataka kusema kwamba haya mambo ya haki ya human rights, human rights is universal. Hakuna human right ya Kenya au human rights ya Tanzania, na torture is against the law. Na jambo jingine, Tanzania bado hawajasema wamefanya dhambi gani, hata kushikwa, kuwekwa ndani na kupigwa na kukaa siku 3 umefungwa nini uso na pingu, anakwenda chooni hivyo hivyo, kula hawezi kwa sababu akienda chooni maskari wanaosimamia pale. Hii si haki, na sisi twalaumu serikali ya Kenya, na ingekuwa si serikali ya Kenya Boni yasingefika hayo. Hata kina Willy Mutunga, Martha Karua kushikwa pale airport wakarudishwa, hii habari ilitoka hapa hapa, na twamlaumu Mudavadi. Yeye apita akisema, twasikia asema Boni amejificha yuko Mombasa. Maana sasa wamefundishwa urongo na Ruto, kila mmoja sasa amekuwa mrongo sasa. Hata haya hawana, wanasema urongo dhahir kabisa. Kwa hivyo sisi tunasema lazima haki za watu zitunzwe. Hakuna mambo ya huyu ni activist, huyu ni nani. No, we are talking about rights and rights must be respected. Rights are universal. All these countries are members of United Nations. It must be abide by the law, by the rule of law.
Committed by the Tanzanian regime.
Leo asubuhi mnamo saa 1:15 hivi nilipigwa simu na Martha Karua, nikaambiwa kwamba Boni amebwagwa hapo Horohoro, Lunga Horohoro, anakuja zake. Nikaondoka pale asubuhi, nikampata na driver ambao alimchukua na gari ndogo maeneo ya Lunga Lunga huku nyuma. Nilipompata pale Boni alikuwa hata kwenda hawezi. Tukamshika watu wawili, nani driver pamoja na huu, akamshika kwenda hawezi, maana yake asema alipigwa huku chini kwenye nyayo akawezi hata kugusa nini. Lakini sasa suala tunataka kusema kwamba haya mambo ya haki ya human rights, human rights is universal. Hakuna human right ya Kenya au human rights ya Tanzania, na torture is against the law. Na jambo jingine, Tanzania bado hawajasema wamefanya dhambi gani, hata kushikwa, kuwekwa ndani na kupigwa na kukaa siku 3 umefungwa nini uso na pingu, anakwenda chooni hivyo hivyo, kula hawezi kwa sababu akienda chooni maskari wanaosimamia pale. Hii si haki, na sisi twalaumu serikali ya Kenya, na ingekuwa si serikali ya Kenya Boni yasingefika hayo. Hata kina Willy Mutunga, Martha Karua kushikwa pale airport wakarudishwa, hii habari ilitoka hapa hapa, na twamlaumu Mudavadi. Yeye apita akisema, twasikia asema Boni amejificha yuko Mombasa. Maana sasa wamefundishwa urongo na Ruto, kila mmoja sasa amekuwa mrongo sasa. Hata haya hawana, wanasema urongo dhahir kabisa. Kwa hivyo sisi tunasema lazima haki za